Mheshimiwa Spika, naomba nieleze utaratibu mpya wa utoaji mikopo na urejeshaji wa fedha zilizotokanazo na asilimia 10 ya mapato ya ndani ya halmashauri. Itakumbukwa kuwa wakati tukiendelea na bunge hili la bajeti, serikali ilisitisha kwa muda utoaji wa mikopo inayotokana na asilimia 10 za mapato ya ndani ya halmashauri ili kuweka utaratibu mpya ambao utawezesha serikali kupata mrejesho wa mikopo hiyo kama inavyopaswa. Mheshimiwa Spika, ili kufanikisha hilo, serikali iliunda kikosi kazi cha wataalamu ili kifanye kazi ya kuandaa mapendekezo ya utaratibu mpya wa utoaji wa mikopo na urejeshaji wa fedha hizo za mikopo. Kikosi kazi hicho kinaendelea kukamilisha taarifa yake ambayo itawezesha serikali kufanya maamuzi na kuendelea kutoa mikopo kwa makundi mbalimbali. Taarifa ikishakamilika itawasilishwa ili waheshimiwa wabunge na wananchi wote mpate uelewa kuhusu utaratibu mpya utakaoelekezwa na serikali. Nisisitize kuwa lengo la serikali kutumia utaratibu mpya wa kutoa mikopo ni kuongeza ufanisi katika utoaji wa mikopo na urejeshaji wake ili iendelee kuhudumia walengwa wengine badala ya kuifanya mikopo hiyo itolewe kibiashara. Mheshimiwa Spika, kufuatia maelekezo aliyoyatoa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati akihitimisha kilele cha maadhimisho ya kitaifa ya siku ya kupiga vita dawa za kulevya duniani, na mwelekeza Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI azingatie kuongeza kundi la waraibu katika wanufaika wa mikopo hiyo. Kila mkoa uweke mkakati wa haraka wa kuwaratibu waraibu wa dawa za kulevya, kuandaa kanzidata ili kundi hilo muhimu kwa nguvu kazi yetu linalo pia liweze kunufaika na aina hiyo ya mikopo kutoka mamlaka ya serikali za mitaa na hivyo liweze kufanya shughuli za kujitegemea.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.